Na mtazamaji, hatimaye kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ameweza kuzungumza na kufunguka adhabu kali ambayo itaweza kupatiwa viongozi ama wabunge wa muungano huo waliokosa kuhudhuria maandamano ya Sabasaba siku ya Ijumaa. Bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya subscribe na notification kabla niweze kukujuza zaidi. Kama inavyojulikana kuwa wabunge wengi wanaounda muungano wa Azimio la Umoja One Kenya hawakuhudhuria maandamano ya siku ya Sabasaba siku ya Ijumaa. Mkuu wa Azimio hatimaye amefichua hatua inayofuata ya chama. Akizungumza kulingana na ripoti iliyoangaziwa katika uchapishaji wa kawaida wa Jumapili wa gazeti maarufu, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alidai chama cha ODM huenda kikalazimika kuchukua hatua kali dhidi ya wabunge wa eneo hilo ambao walikosa maandamano ya Sabasaba ya Azimio la Umoja yakiongozwa na Raila Odinga. Kulingana na ripoti hiyo, wabunge wa eneo la Western Kenya waliokosa maandamano ya Azimio la Umoja yaliyoandaliwa na Wycliffe Oparanya na kiongozi wa chama cha Roots George Wajackoyah ni pamoja na Emmanuel Wangwe, Tindi Mwale, Christopher Aseka, Innocent Mugane, Titus Khamala na wengine wengi. Wamalwa vile vile alishikilia kuwa magharibi mwa Kenya itasalia kuwa ngome ya upinzani licha ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuchukua nyadhifa katika serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza. Aliongeza kwamba Azimio la Umoja One Kenya Coalition inazingatia njia kadhaa za kukabiliana na utawala katili wa William Ruto. Hata hivyo, akiweza kutaja na kuongezea ukusanyaji wa sahihi kama mojawapo ya njia hizo. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.